Sema ashhadu
Ashhadu alla ilaha illa Allah.
an la ilaha illa Allah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad pamoja na jamaa zake na masahaba zake. Karibuni sana wapenzi watazamaji wa channel hii ya Straight Path Dawah. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo. Alhamdulillah, leo ni siku ya Ijumaa na leo tuko na wageni, na wageni hawa wengine si wageni sana, lakini kila siku tunasema ni wageni kwa kuwa ni watu special. Ni watu special. Kama huyu ni mtu special, ama wote ni watu special, kwa sababu hawa unaona hapa, mpenzi mtazamaji, ni Waislamu wapya, ni Waislamu walioingia katika dini, vijana kwa wazee. Kwa hivyo dawa inaendelea na mnaona matunda ya dawa, na ndio maana hapa tuliposimama hapa leo wametembea. Ukisikia tunaita wageni, leo ni mara ya kwanza wamefika katika madarasa hii ambayo inajengwa kwa minajili ya kuwashughulikia watu wanaosilimu. Kwa hivyo hili ni jengo lenu, karibuni sana wageni wetu. Najua mmefurahia kuwepo katika jengo hili. Zamani tu alikuwa akisema basi jengeni shule, jengeni shule, basi ndio hivyo inaelekea kuwa successful. Alhamdulillah, tunashukuru na tunawaombea wote ambao wamepiga support kazi hii na wanaoendelea, inshallah Mwenyezi Mungu pia awaangalie kwa jicho la rehma na siku ya Kiyama awaingize katika Jannatul Firdaus kwa rehma zake inshallah, ama amin. Kwa hivyo hapa niko na imamu yuko hapa nyuma, nafikiri mnamuona, na hapa tuko na vijana ambao wengi mmewahi kuwaona, lakini furaha kubwa ni kwamba kuna mmoja hapa. Kaka, nasikia wewe unataka kusilimu. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Alex Mureu.
Alex. Alex, wewe ni mtu wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo, lakini naona umechoka na Ukristo.
Kweli.
Ehe. Usiogope kuzungumza eh. Wewe ni mwanamume, wewe ni rajulun kawiyun, na kuona una nguvu, si ndio?
Kweli.
So ungependa kuwa Muislamu?
Ningependa kuwa Muislamu, nifundishwe na nikuwe na imani ya Kiislamu. Yeah.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni ng'ambo ile ya Gikondi. Yeah.
Sasa kabla hujasilimu unaweza kutuambia nini kimekuvutia mpaka ukafanya maamuzi ya kuwa Muislamu? Huenda labda kuna mtu anatazama pale na angependa kuwa Muislamu, lakini kuna mambo yanamfanya asiwe Muislamu. Labda wewe nini kimekuvutia katika Uislamu?
Kwa Uislamu kuna ushirikiano, watu wanashirikiana vizuri, kuna upendo na utasaidika ukijielewa. Yeah. Si kama kwa Wakristo, ulafi ndio inaongoza watu wengi, hakuna upendo. Yeah.
Na kwa mfano ukijisilimu ukiwa na matarajio kwamba Waislamu ni watu wazuri watakusaidia, alafu ukuta wana mashida zao wasikusaidie katika tatizo lako, utaacha Uislamu?
Sitaacha Uislamu, nitaishi kwa imani ya Uislamu. Yeah.
Tunakuombea hivyo hivyo Mwenyezi Mungu, ukishaingia kwenye dini basi uweze kuisoma na kuielewa. Kwa hivyo bila kupoteza muda utasilimu, na kusilimu tunakutamkisha maneno, tunapendelea sana kwa lugha original inaitwa Arabic.
Yeah.
Kisha najua hujai kuzungumza, lakini Kiarabu mnazungumza ni pale tu hamjui. Kwa mfano wewe ikifika saa 12 jioni kwa Kikuyu mnasema ni saa ngapi? Inaweza shigana.
Thinashara.
Sasa thinashara ni Kiarabu, na hata ukisoma katika hiyo Biblia ulikuwa unasoma huko kanisani, kitabu cha Yohana 6:70 inasema hao thinashara Yesu aliwachagua, hao 12 Yesu aliwachagua.
Yeah.
Kwa hivyo ukisikia thinashara ni 10 na ngapi?
12.
12. Na hicho ni Kiarabu. Kwa hivyo umekuwa ukiongea Kiarabu, nafikiri ni lugha gani?
Kikuyu.
Sasa unaona. So utasema vile nitakavyokusemesha, kisha tutaongea kwa lugha ya Kiswahili ama ya Kikikuyu.
Kweli.
Sawa? Fanya hivi. Sema ashhadu
Ashhadu alla ilaha illa Allah
an la ilaha illa Allah wa ashhadu
wa washhadu wa
wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
hadu anna Muhammad Rasulu Lahi.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, yani Mwenyezi Mungu peke yake.
hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, yani Mwenyezi Mungu Peke yake.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume na ni mjumbe wa Allah, yani Mwenyezi Mungu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume na ni mjumbe wa Allah, Yani Mwenyezi Mungu.
Sasa Alex, jina hilo linakaribia mtu anaitwa Ali. Kwa hivyo mimi nakupa jina Ali. Uko sawa na hilo ama ulikuwa umejichagulia lingine?
Iko sawa.
Mashallah. Takbir. Toeni sauti kama watu, hata kama mjakula lunch. Najua tumeswali tu Ijumaa, wengine labda tumewachelewesha kidogo. Kwa hivyo labda hawajapatapata biriani. Huku kwenu ni biriani au ni ugali na mokimo? Ya, KDF. Wengine nasema KDF. KDF ni kama mandazi mandazi. Msichekeshe maana siko vizuri, kifua kina mgogoro kidogo, ndio maana mnaona nimenyamaza kidogo. Naendelea na tiba kifua kidogo, lakini sio corona, msiwe na wasiwasi. Alhamdulillah. Takbir.
Allahu Akbar.
Mwenyezi Mungu, ukisikia takbir yani tumtukuze Mwenyezi Mungu. Wanasema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Gaine monene. Sawa. Sasa unaweza kuambia vipi ama nini wale ambao wanakutazama ambao sio Waislamu lakini ungependa wawe Waislamu kama wewe, unawaambia nini?
Au wengine tuungane, tupendane, tutoke kwa maovu na tufuate ile njia nyembamba, tujikaze, baadaye Mwenyezi Mungu atafurahia.
Ni kweli kabisa. So hiyo njia nyembamba unasema ndio ile anakuambieni katika maandiko ya Biblia. Kuna njia ngapi? Mbili. Moja ni pana, matokeo yake au mwisho wake huwa ni kwenye kuzimu, na kuna nyingine nyembamba, lakini hii nyembamba alafu iko straight, ndio tunaita sirata mustaqim, straight path. Unaona? So ukikaa katika hii nyembamba alafu ni straight kidogo, huwa haina starehe starehe zile za kidunia, lazima ujinyime starehe, na ndio watu wengi hawapiti hapo. Wanataka huku duniani kwa mambo mengi tu ambayo ni ya kidunia, lakini hii njia nyembamba hii straight path, utaona watu wengi wanaipiga vita kwa sababu inapinga mambo ya kishetani, mambo ambayo nafsi inapenda sana kuamrisha. So hapa naona kuna vijana, kuna wazee, lakini vile vile pia niko na mgeni mwingine hapa, ametoka mbali sana. Wale ambao wamekuwa wakifuatilia channel ya Straight Path Dawah, tulikuwa sehemu moja, kulikuwa na Mungu mtu alikuwa anajiitaka Jehovah Wanyonyi, lakini bwana Jehovah Wanyonyi alifariki na wafuasi wake wakawa wanaamini kwamba amesafiri, amerudi katika kiti chake cha enzi. Sasa mimi hapo sikuelewa, lakini tulifanya dawa mashallah, alhamdulillah, na watu wengi walisilimu. Lakini kutoka kule Chemororoch Uasin Gishu County mpaka County 019 Nyeri County, tuko na mgeni hapa. Jina lako nani?
Naitwa Abubakar.
Abubakar nani?
Abubakar Serem.
Unasikia hilo jina Serem? Ni kutoka pande ile ingine, kilomita nyingi sana kutoka hapa Nyeri. Vipi, hebu tuambie umefika fikaje hapa, kwenu ni wapi? Hebu tueleze kidogo kuhusiana na kujihusu wewe mwenyewe.
Mi nimetoka Uasin Gishu County, Soy constituency, Kipsombe Ward. Ndio nifike Central, nilikuja kikazi. Nilikuja Murang'a, it was 2016. Yeah, 2016 ndo nilikuja Murang'a, nikakaa Murang'a.
Ndio ikafika mpaka nikakuwa Muislamu.
Okay.
Kama venye niliwaambia, nilirent nyumba pale kwa Mzee Kori Ishmael. Ikawa ile tukajuana watoto wake. Tukawa tunatembea kina Abdul, kuna Dadu au. So ile kukakaa na wao ikawa akaniambia siku moja tuende msikitini, tukaenda msikitini. Akanionyesha jinsi ya kudhawadha, jinsi ya kuswali, na tukaswali vizuri. Sasa mi nikarudi. Nikakuja nikawa naingia YouTube sasa nikifuatilia. Naingia kama Mtoro TV, kuna Maazin TV. So nilikuwa naziwatch hizo maclip za kina Sheikh Mauba, Mazinge, pia zako. Nikawa nafuatilia sasa Straight Path wakati nilikuja kujua. So kufuatilia nikaanza kujua venye hao watu wanahubiri. Sana sana nilikuwa nafuatilia muadhara between Muslim and Christian. So unapata Wakristo wanapigwa challenge kidogo. Nikakuja nikaamua na nikasilimishwa pale mjini na nikakuwa Muislamu. Kuwa Muislamu nikafanya kazi Murang'a. Nikatoka Murang'a nikapigwa transfer Nyeri. Nikatoka Nyeri nikaletwa Othaya. Othaya si kukaa sana, nikaletwa Mukurweini, ndo nimefika hapa sasa.
Unaona, mashallah. Sasa ingekuwa hakuna msikiti, sijui kaka yetu angekuwa na sali wapi. Lakini alhamdulillah msikiti wa Mukurweini umekuwa ni mnara wa nuru katika eneo la Mlima Kenya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie Uislamu uweze kuwa nuru hapa na watu wengi waweze kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wajitambue wenyewe, wajue kwamba lengo la kuumbwa binadamu si lingine isipokuwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo hivi niambie, huko Chemororoch umekuwa ukifuatilia wale watu waliosilimu kule, unawatambua ama unawajua?
Wote nawatambua, tumelelewa na wao, tumesoma na wao. Mpaka kuna mmoja pia tulifanyiwa circumcision na yeye at the same time, at the same place.
Na wakati ulikuwa Mkristo hukushawishika kwenda kumwabudu Jehova Wanyonyi?
Singeweza kumwabudu Jehova Wanyonyi sababu ni mtu. Na at that time nilikuwa Mkristo. Nilikuwa keyboardist wa church yetu.
Okay. Church gani labda?
Nilikuwa naenda Full Gospel Church. Nikatoka Full Gospel Church nikaenda yenye ilikuwa inaitwa House of Prayer. Pale House of Prayer tukakuja kuja, nikawa keyboardist, nikakuwa youth chairman. Nikawa tunaongea na youths ku zile mambo na kanisa tu. Hiyo time singeweza kuingia katika kanisa ya Jehova Wanyonyi sababu pia mamangu angekubali na alikuwa mkali. Alafu pale Jehova Wanyonyi ungeangalia katika ile waumini wake ni familia yake. Ilikuwa vigumu sana upate mtu wa nje ameingia pale. Na kulingana na venye si tulikuwa tunajua mahali alitoka, si tulikuwa tunaambiwa mahali alitoka huyo mtu alifukuzwa huko juu ya zile mambo zake. Hiyo madisemba, unaona Disemba sasa anapiga zile ngoma, wana march, wanaenda mpaka kwenye lami. So singeweza kuingia katika dini ya Jehova Wanyonyi.
Asante sana. Ukisikia keyboardist, unajua kuna mtazamaji labda hajui maana ya keyboardist, yaani ni mcheza piano.
Yeah, mcheza piano.
Mcheza sijui ni kinanda, tuite kinanda, kile ambacho Mwenyezi Mungu anasema katika Amosi 5:23, niondoleeni kelele za nyimbo zenu, maana sitaki kusikia sauti ya vinanda vyenu. Yaani huyu kasoma maandiko akaelewa vizuri, akasema sitaki tena kelele ya vinanda. Ukisikia keyboard ni ile Samahani mpenzi mtazamaji. Nafikiri umejisikilia mwenyewe kwa masikio yako. Mwenye masikio haambiwi sikiliza, kama anayo anasikia tu. Na mwenye macho haambiwi tazama. Kazi ya dawa inaendelea na mjengo unaendelea, alhamdulillah. Hapa tulipo sasa umeweza kuona tanki la kwanza alhamdulillah limefika juu. Wanaume wamepambana, wamefikisha salama salimin. Kwa hivyo tunasubiria, kwa sababu kuna tanki lingine liko chini lita 5,000 liweze, sababu limejaa maji. Kwa hivyo tutaweza kuyapiga kutumia umeme hadi hapa juu inshallah, ili lile nalo likiwa empty, yani tukimimina maji hapa, lingine pia liweze kupanda hapa inshallah. Kwa hivyo kazi inaendelea mpenzi mtazamaji, na kama bado hujatia mkono kwenye kheri hii usipitwe. Ukaja kujuta, afadhali ningechangia, maana pale Huenda ningepata thawabu. Wakati ni sasa, maana tunaelekea ukingoni, lakini tunapokaribia karibia ukingoni pia maisha yamekuwa ni magumu sana, si petroli, sijui unga, sijui nini, yani kila kitu kimepanda maradufu. Saizi lita moja ya petroli hapa ni 160. Tulikuwa tumezoea shilingi 100. Niambie shilingi 60 juu, mpaka yule mama anayetumia pale kupikia na mafuta taa. Alafu unga ilikuwa ni shilingi 120. Sasa ni 220 unga ngano. Da, hali ndio hivyo, lakini nasikia sio Kenya peke yake. Hata kule Marekani sijui watatuambia wenyewe kama pia wameongezewa au ni sisi hapa serikali yetu imeamua kutuboronga. Inshallah sitaki kusema mengi, tuko na imamu hapa, toa nasaha kwa dakika moja inshallah kwa hawa waumini wako, ili tuweze pia kuachilia waondoke waende zao. Na inshallah kabla sijampatia imamu, tunatarajia mjengo muda wote utaweza kukamilika, mwanze kuja kusoma, classes zinaanza inshallah muda wote tu tukiweza kumaliza kuanzia chini, sababu nyinyi ni watu wa karibu, mnaweza kuja kusoma mkiondoka. Lakini ikifika ni boarding, tukimaliza upande wa boarding inshallah tutaanza kuwapokea watu wa kulala. Imam.
Ahbabina wa zumalaina, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyotujalia kuweza kuipata fursa kama hii. Wapenzi watazamaji, kama vile mara nyingi napenda kuwaambia, mimi mara nyingi nalaumu kazi yangu bado haijafanyika. Japokuwa niko hapa lakini kazi haijafanyika. Vipi kazi haijafanyika? Ni masul ambayo kwamba tuko nayo katika hapa, kwa sababu hawa wengi walioko hapa ni watu wa kusilimu, na kama ni watu wa kusilimu bado Uislamu hawajaujua. Wamejua tu juu juu na wakaweza kusilimu kama vile mnavyosikia wakihojiwa wanavyoongea, lakini Uislamu kwa jumla kusoma wakajua Uislamu ni nini, nguzo za Uislamu ni nini, imani ya Kiislamu ni nini, imani ya ihsani ni nini, ihsani ya Kiislamu ni nini, hapo bado hawajafika. Kwa nini hawajafika? Nafasi walionayo ni finyo sana, kwa sababu wengi ndio ambao kwamba wana majukumu majumbani kwao. Ni vijana kweli, lakini kawaida ya huku vijana akishamaliza tu pengine form 4 ye huwa anajisimamia kivyake. Kwa hivyo wana majukumu. Ndio mimi mara kwa mara nilikuwa nikipiga kelele ya kuamrisha, ya kuhimiza, ikaonekaniwa ninaongea sana. Na kwa nini niongee sana? Ni kwa sababu ya hili jukumu. Ndio wakati ule Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposoma Qur'an akaambiwa, fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Mtume mwenyewe alilia, na yeye alikuwa akifanya kazi usiku na mchana, kila wakati alikuwa akifanya kazi ya dawa, kuwafundisha watu dini na kuwaelewesha watu kuhusu dini, lakini aliweza toka machozi. Je, kaifia mimi ambaye bado sijajitolea kufika kiasi hicho? Kwa hivyo ni jukumu langu kuwahimiza wale ambao kwamba wanachangia. Hata kama alikuwa unachangia, usifikirie ya kwamba labda umemaliza. Abadallah, ni jukumu lako, fanye bidii mpaka uweze kupatwa na mauti, kwa sababu ujaribu kufanya khairati kila wakati. Ndugu zangu Waislamu, nafikiri mumeona hiki kikosi chote niko nacho ni wale ambao kwamba pengine siku ya kiyama watamshika mashati imamu waseme ya kwamba wewe ulitusilimisha lakini hujatuelimisha. Kwa hivyo tuna imani ya kwamba lau watakaa ndani ya jengo hili likiisha, huenda tukagawa majukumu ya Sheikh Ramadhani akafanya, ya imamu akafanya, pengine baadhi ya walimu ambao watakuwa hapa pia nao washike jukumu kusaidiana kuweza kuwapa elimu hawa. Ndio maana ukaona mara kwa mara twaomba ndugu Waislamu, leo hii tumekaa hapa juu alhamdulillah ya jengo hili, lakini yaliyobakia hapo chini yanayoendelea, safari bado tuko nayo. Kwa hivyo tuwaomba vijana hawa wawe wanalala hapa, wawe wanaishi hapa, wawe wanakula hapa, wakikaa kwa miaka 2, na wote kila mmoja awe anafanya bidii upande wake juu ya hawa, hatutokuwa na dhima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii shekhe wangu lao ataondoka aseme amechoka, labda aende, Atakuwa na dhima, maana ameanza na hawa umma wote wanamtegemea. Ulituacha. Imamu aseme anaondoka, takuwa dhima kwa sababu watakuwa hawajapata elimu. Ndio tunakimbisha, Mwenyezi Mungu akijalia jengo hili lijengeke, wengine labda waje, hata tukiondoka takuwa sisi hatuna nini, hatuna dhima mbele ya Mwenyezi Mungu. Na nyinyi Waswahili wanasemaje, mcheze kama nyinyi na nyinyi mcheze kama nyinyi, tuhakikishe inasonga mbele kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Nafikiri kama mnaangalia channel, ni wiki labda 3 ama 2 zilizopita tulikuwa Ikodi, si ndio? Na nafikiri mumeanza kuona matunda ya ule msafara wa da'wa mtaani ambao kwamba tunazifanya. Hayo ndiyo matunda yake. Leo tumeweza kumpata, ametoka mwenyewe, hatukumlazimisha, mguu mosi mguu pili, mpaka akaweza kufika msikitini na akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Kwa hivyo watukufu wa Islam, tunawaomba tuende pamoja. Mwenyezi Mungu alisema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Kwa hivyo watukufu wa Islam, sina mengi ya kuongea, nafikiri mumejionea, langu ni hilo tu. Tutoke katika dhima ya Mwenyezi Mungu kwa kuwa tunafanya kazi yake inshallah. Wabillahi taufik.
Shukran sana Imam kwa maneno hayo machache yenye kueleweka. Hawa ukisema unaweka miaka 2 hapa hutawaweza hawa. Hey, watu wanazidi kusilimu. Ni mtu aje asome miezi 6 inshallah anaenda university. Yaani hapo unakuja kuanza basics inshallah. Kutoka hapa unatafutiwa sponsor, unaenda wapi? University. Ili ukirudi hapa unakuja ukiwa ni mtu ambaye umesoma elimu nyingi sana inshallah. Huyu ni Bwana Abdallah, anatoka sehemu inaitwa Tambaya. Unaweza kusema Tambaya, lakini ni Tambaya. Sasa sijui maana yake, lakini ni ng'ambo ile unaona kule, mpenzi mtazamaji, inaitwa Kiawamururu. Alafu unapita huko chini kuna mpaka wa Mukurweini na wapi Mathira na Teto na Mukurweini. Mathira ni pande hii ya Karatina huku. Wale wanaona kale kamlima kako pale kunaitwa Tomotomo. Tomotomo. Hapo tu ndo kuna barabara kubwa kutoka Nairobi kwenda Nyeri, Isiolo, Moyale iko pale. So watu hawa ambao mnaona wamesilimu wametoka all over maeneo haya. Sio Maganjo tu. Wa Maganjo pia wapo, na wengine wamekimbia, wengine wako area na wengine wameenda kazi. Na hapa pia kuna chuo cha KMTC ambacho very soon nafikiri mwezi wa 9 labda kitakuwa na wanafunzi hapa tu pale, kama hata kilomita 1 sijui kama inapita. Kwa hivyo pale kuna chuo, wanafunzi karibuni sana wanaotaka kuja kusomea hapa, karibuni, mtaweza kupata sehemu pia kusoma dini. Ngambo ile kuna technical inaitwa MTTI, Mukurweini Technical Training Institute. Wala walikuwa wanafuatilia akina Mpotimo walikuwa wanasomea kule. Sasa hivi wameenda kufanya kazi sehemu zingine na Uislamu wao. Alhamdulillah, hii sehemu ni ya kuwalea na kuonyesha njia wale ambao hawajui namna ya kufanya. Vijana wabadilike, waache tabia mbovu, wawe watu wazuri katika jamii, na hapa ndipo sehemu ya kubadilisha tabia. Kwa hivyo tuko pamoja. Namuona huku plumber Bwana Maina anaendelea kuungaunga vitu vyake, mifereji, mibomba bomba. Maina, mpaka leo hujasilimu, unasubiria nini? Hebu kwanza salimia watazamaji.
Niwasalimia. Hamjambo watazamaji.
Waambie asalamu alaykum.
Salamu alaykum. Mimi naitwa Charles Maina. Mimi ni plumber. Nafanya hapa mosque. Sawa.
Hiyo unajua hiyo asalamu alaykum ndio salamu ya Yesu. Hii nyingine hii Bwana asifiwe hii sijui mlitoa wapi. Asalamu alaykum shalom. Hiyo ndio salamu ambayo imeandikwa. Inshallah mpenzi mtazamaji, hatuna mengi ya kueleza. Kwanza tutengeneze kifua inshallah, alafu mengi ni baadaye inshallah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi Wabarakatuh.
Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni,
kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman,
wapate faulu hapa dunia na akhera pia, wangie peponi na akhera pia, wangie peponi. Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Wakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam.
Tumwakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam.
Haki kuinua kwa wote kiram, bila kubagua hilo ni haram, bila kubagua hilo ni haram.
Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ujumbe wa dini ya Uislamu ni kuwa nasihi wote madhalim.
Ujumbe wa dini ya Uislamu ni kuwa nasihi wote madhalim.
Waache dhuluma, kesho ni dhalam, siku ya Kiyama watajilaum, siku ya Kiyama watajilaum.
Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Hapa tutakoma, tunawaambia tuweni na hima kulingania.
Hapa tutakoma tukiwaambia tuweni na hima kulingania.